Sasa ukiniambia hivyo, Victor Osimhen nani asiyejua ubora wake? Lakini alikabika mbele ya Bacca na Jobu na Mwamnyeto, si ndio? Kwa hiyo naye alicheza chini ya kiwango. Na kuuliza swali kwamba Victor Osimhen alivyoweza kukabika dhidi ya Pacome, ya nani, Bacca, Jobu na Mwamnyeto, naye alicheza chini ya kiwango?
Ah, inawezekana.
Alicheza chini ya kiwango. Kina Ibrahim Diaz, kina Ashrafu Hakimi, hao ni wachezaji ambao tunajua madaraja yao na ubora wao, lakini wamecheza dhidi ya wachezaji ambao wanacheza ligi ya Tanzania. Umeelewa? Hiyo ni safu ya ulinzi ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Je, na wao walicheza chini ya kiwango? Jibu ni hapana. Waambieni waache ushamba. Nani asiyemjua Lionel Messi La Pulga enzi zile akiwa wa moto, fainali ya UEFA, Barcelona vs Inter Milan. Nini kilichotokea? Messi ulimuona? Kwa hiyo kabla haujamwandareti yule mchezaji, ni lazima umpongeze mpinzani kwa mpango mkakati aliyoingia nao kuhakikisha anaweza kumzuia yule mchezaji ambaye wanajua ni hatari zaidi, hasa akiwa na mpira au akiwa hana mpira, akiwa anaenda kummaki mpinzani. Kwa hiyo so kwa nini usimsifie FAR Rabat kwa kile alichokifanya, kusoma statistics za Pacome anapokuwa uwanjani, ana uhatari kwenye eneo gani, ana madhaifu kwenye eneo gani? Badala yake unakuja kumkosoa Pacome kwamba akacheza chini ya kiwango.